Makabila manane fulani, kwetu sisi fulani, Bani Makhzum fulani, Bani Umayya fulani, Bani Abdidari fulani, Bani Hashim fulani, Bani nani, wakachaguana. Haikuwa matata mengi, wakasimama, sisi ni nyinyi ndio mliochaguliwa na watu haya. Kila mmoja ashike kona ya hii nguo. Kila mmoja akainama akashika ile nguo, twendeni. Wakenda mpaka chini ya Al-Kaaba pale, haya wekeni chini. Sasa kwanza kukakubaliwa kwamba Hajar al-Aswad imebebwa na makabila yote, twendeni. Ikifika kona ile ya Hajar al-Aswad wekeni chini. Abu Jahli waangalia, yeye katika kubeba amewakilishwa na watu wazima wake, kina Walid bin al-Mughira, kina Shu'ba, kina Rabi bin Rabia, kina nani katika wazee katika Bani Makhzum. Yeye si mkubwa, ni mdogo kwa umri. Likifika pale Nabii Muhammad akainua Hajar al-Aswad akaifit pale pahali pake. Oh, tumekubali, tumekubali, wewe ni amin, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Nabii Muhammad akaondoka, lakini kwa watu wote ikaisha, basi yankwisha. Alhamdulillah ala salama, alhamdulillah kwamba imetokea la kutusaidia kutoteta. Lakini Amru bin Hisham ikamgia kwamba hii ni njozi mbaya, yaonekana mama, lakini itakavyokuwa vyote mtume mimi tu, mimi ndiye mtoto. Mungu atatuma mtoto, Mungu atachukua utume ampe yatima huyu, Mungu atachukua utume ampe mtoto huyu al-ummi, hajui kusoma hajui kuandika. Hapana bana, mimi tu itakavyokuwa vyovyote, pamoja na kuwa ni al-amin, manake kile chama cha al-amin yeye hawezi kuingia, lilikuwa njitu kora kwa namna moja mbili, lilikuwa jikora la mji kwa mambo ya mahesabu mahesabu, kupoteza poteza vitu vya watu, khiana alikuwa nayo. Akafinika yale, akajisifu kwa mengine, mimi ndiye mwandishi wa mikataba, mimi ndiye hivi, mimi ndiye hivi, mimi kijana hivi, mimi ndiye msomi, mimi ndio hivi. Ikapita kile kisa, ikakaa Maka kimya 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 kimya. Wakati fulani Nabii Muhammad akawa amepotea potea sana, yale mambo yanayofanywa pale town, dhulma, kuabudiwa masanamu. Maka ina masanamu 360. Yule yuwaja na ngamia wake amchinjia sanamu, yule sijui ampata jambo biashara imfana aje amchinjia sanamu, yakawa yamuudhi yale mambo. Kwa hivyo akawa amejiepusha epusha, na wakati huo ashapata kibarua. Mwana Khadija amemfungulia kazi, Nabii Muhammad aendelea na biashara, lakini pale Maka town ikawa amejiepusha epusha sana. Kulikuwa na umra, kulikuwa na hija pale, lakini zote zafanywa kibatil, hazifanywi Kiislamu, zafanywa kiuchafu uchafu na balaa. Nabii Muhammad hata mashangazi zake, alikuwa na mashangazi zake, ndugu zake babake, mwana Atika binti Abdul Muttalib alikuweko, mwana Arwa binti Abdul Muttalib alikuweko, kulikuwa na mwana Safia binti Abdul Muttalib, kulikuwa na Ummu Baidha binti Abdul Muttalib, mashangazi sita Nabii Muhammad alikuwa nao. Tunaenda vizuri? Lakini Nabii Muhammad hashiriki mambo ya kimila ya pale, mambo ya kuhudhuria, sijui abudiwa leo sanamu gani, leo sijui tuomba mvua kwa sanamu gani, leo sijui tuomba biashara kwa sanamu gani. Akawa mashangazi zake walikuwa wakali. Muhammad kijana, utaangamia wewe, sherehe zote za kusherehekea miungu wewe unapotea potea. Shangazi, mimi mambo hivi kihepa hepa. Siku ya siku kukawa mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani haujatambulika Kiislamu wakati huo, haijakuwa Ramadhani yafungwa, lakini ni katika miezi ambayo yajulikana. Nabii Muhammad akawa hata usiku Yuwatoka nyumbani, nyumbani uko sawa, mke wake ni Bibi Khadija. Nabii Muhammad wakati huo ashapata watoto, lakini ile tafashi ya Maka na shida zake na dhulma zake, akawa yuwatoka kwenda nje ya mji. Kulikuwa na jabali hili likiitwa Jabal Thawr, ikawa Nabii Muhammad ile jabali lina pango ndani, alikuwa akenda akijificha pale kimya, kata kuangalia mambo ya ulimwengu ulivyo. Kweli ulimwengu huu utakuwa umetengezwa na masanamu kweli mambo haya. Basi alikuwa na mawazo tofauti tofauti sana. Tangu akenda akirudi mpaka ikawa yatokea yuenda akaa kule siku 6, wiki hivi hivi, hata chakula mara nyingine Bibi Khadija anampelekea kule kule mapangoni. Siku ya siku ikatokea yuko katika mapango yale, akashuka malaika Jibril akamwendea pangoni, Muhammad, iqra iqra. Ma ana biqari, mimi si msomaji, some nini? Muhammad, soma soma soma. Mara ya tatu akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Malaika akasimama hapa. Nabii Muhammad kwa mivutano na malaika hajui kusoma, ikabidi asema yule malaika alinikamua mpaka nikaona macho yangu yako karibu kutoka. Ndio kuoneshwa umuhimu wa jambo mara nyingine mpaka usukwesukwe. Muhammad akasoma aya 5 zile, malaika akaondoka akashuka jabalini. Alipata wasiwasi, alipata dhiki, alipata ni mambo mapya, mambo ya malaika hayajui, mambo ya kusoma na kufanyaje haya. Sasa aondoka enda zake nyumbani kwake. Ni kipande kirefu, ni karibu maili 6 kipande hicho mpaka nyumbani kwake, au kupungua kidogo. Kenda kabisha nyumba yake, mke wake alikuwa mtarajia, kafunguliwa mlango akaingia ndani. Hizi habari kwa ufupi nataka kuwapa tu vile zilivyotoka mpaka Amru bin Hisham. Tuna Amru bin Hisham ndio kisa chake hii, au sivyo? Yuko nje, Amru hakai kwa Mtume, kila mmoja nyumba yake. Lakini sasa habari zilimfikia vipi? Nabii Muhammad alifika yuwababaika, zamiluni zamiluni, ambia watu wake nifinikeni, nifinikeni. Kuna nini Muhammad? Joto lote ili wataka finikwa, kuna nini? Ambia Khadija, nifinika, nifinika Khadija, nifinika. Mimi nimeona mambo maajabu maajabu, mtu mkubwa amenikujia ndani ya pango ile kunilazimisha nisome, na akamtolea kile kisa kwa makini. Hebu nieleza. Lakini akawa you insist ataka kufinikwa. Kuna sura mbili zimeshuka kwa kisa cha kunifinika. Zamiluni kumeshuka ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifinika finika, wahi ulimfuata tena ashafinikwa. Au ya ayyuhal mudaththir, yote dafar na zamal ni kufinika. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, si mambo ya kulala, ni kazi nyingine umepewa. Enuka. Kuna sasa, kuna unabii, kuna na utume, ni vitu viwili tofauti. Baadhi ya mitume hupewa unabii akakaa kwa muda, kisha akapewa utume. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku huo huo Alipewa unabii kule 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 jabalini. Sura hii hakuambiwa kusomesha mtu, iqra, soma wewe. Sijui kama tuelewana, tutapanda vizuri. Iqra, wewe soma Muhammad. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, Mwenyezi Mungu aliyeumba mwanadamu kupitia pande la nyama. Iqra wa rabbukal akram, soma ukijua kwamba Mola wako ndiye mtukufu kabisa. Alladhi allama bilqalam, aliyeelimisha watu kupitia kuandika. Tutafanya miujiza, utafundisha watu bila kuandika wewe, lakini misingi ni hiyo, soma. Sasa maneno haya hakuambiwa msomesha mtu, anaambiwa yeye asome. Kipande kile ni unabii ule. Akatoka mpaka akafika nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake, baada ya kufinikwa, ikashuka ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifinika, qum faandhir, enuka ukawahofishe watu. Wa rabbaka fakabbir, mtukuze Mwenyezi Mungu wako. Wa thiyabaka fatahir, safisha nguo zako, umekuwa mtu mwingine, si mtu wa kuvaa nguo ovyo ovyo na kadhalika. Ile kutoka lile neno ya ayyuhal mudaththir, ewe uliojifinika, bado kumebakia unabii. Qum fa andhir, sasa ndio yuwatuma kwenda, anakuwa mtume hapo sasa. Musa aliulizwa, uko wapi? Niko hapa. Njoo wewe, uko katika uwanja mtukufu, vua viatu vyako. Ikali ni Mungu na Musa. Lakini ilipoingia idhhabu ila Firauna innahu tagha, sasa yuwa mtume wakati huo. Hizi tofauti tunatakiwa kuzielewa. Ya ayyuhal muzammil, akageukiwa kwa lugha nyingine, ewe uliyejifinika finika. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan. Sasa mambo yaliyoko kwako, si umesema hujui kusoma? Qumil laila illa qalilan, simama usiku isipokuwa wakati mchache. Nisfahu, simama nusu ya usiku, au zid alaihi, au zidisha zaidi ya nusu. Mtume Muhammad yuamrishwa day one kwamba sasa ni kusimama nusu ya usiku, au zida alaihi, au zidisha zaidi ya nusu. Ukifanya kazi gani? Warattilil Qur'ana tartila, usome Qur'ani kwa makini. Inna sanulqi alayka qawlan, tutakuteremshia system na mipango thaqilan, mizito, kuwatoa watu katika shirk, kuwaleta katika tauhid, kuwatoa watu katika walioyazoea ulevi, kuwaleta katika kunywa vya halali, kuwatoa watu katika dhulma, kuwaleta katika uadilifu, kuwatoa watu katika nuksi mbalimbali. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Muhammad, kaa imara, tutakuletea mambo ngangari. Hapa ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sura moja katika hizi yampa bishara ya uongozi. Sisi tutakuletea wewe yale ambayo tutataka uongoze watu. Sura moja ikaja direct, moja kwa moja, qum fa andhir now. Baada ya hapo tena kukaja utaratibu, andhir ashiratakal aqrabin kwanza.
Kwanza anza hawa watu wako walioko karibu, jamaa zako, watoto wako, wafanyikazi wako na kadhalika. Baadaye tutakupa nafasi ya kwenda kwa wengine na wengine na wengine. Mwana Khadija alipomfinika Mtume akamwona amepata kidogo ile wasiwasi, amepata usingizi, akatoka.